Kutafuta usaidizi. Na sababu hiyo Kenya yetu hii, pesa ambazo ziko katika SACCO zetu na cooperative ni shilingi trilioni 1. Sio pesa kidogo. In fact, the SACCO movement in Kenya is the largest in Africa. Na ndio sababu tumejenga msingi sawasawa ya uchumi. Na ndio sababu vile vile niliwashawishi wale wa Kenya, sisi ambao tunafanya kazi kwa serikali na kwa sehemu zingine zote, ya kwamba pia kama taifa tuwe na savings. Na ndio sababu hiyo pesa ambayo tumesave pale kwa NSSF, tumekubaliana ya kwamba kila mfanyikazi atalipa 6% ya mshahara yake, na yule ambaye amemwajiri atamlipia 6%, na hiyo pesa yote 12% ni ya ule mfanyikazi. Kwa miaka miwili, nasema nikiwa hapa Kakamega, kwa miaka miwili pesa yetu ya NSSF ambayo ilikuwa bilioni 312, kwa miaka miwili imeongezeka, sasa ni bilioni 670. Kufikia mwaka ujao 2027 tutakuwa tumefikisha savings ya NSSF trilioni 1, vile pesa ya SACCO imefika trilioni 1. Hiyo ndio vile ya kujenga msingi wa maendeleo katika taifa. Ndio sababu mnaona nchi zingine wameweka akiba. Juzi nilikuwa nchi ya Norway, kwa miaka 30 wameweka hazina yao kutoka zero, sasa ni $2 trillion. Hivyo ndivyo nchi ambazo zinaelewa mahali wanapokwenda wanafanya, na ndio sababu hiyo savings yetu pale kwa NSSF ni ya muhimu. Savings yetu hapa kwa Shirikiana ni ya muhimu hata zaidi. Na ndio nyinyi kama members, mimi nimekuja hapa kusudi moja, kuwaambia you have made the right decision, na kumshukuru huyu ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya kwa sababu ya kuamua kuhakikisha ama kuanzisha hii Shirikiana SACCO. Tuko na watu wengi, manabii wa uongo, matapeli, wakora. Wakiona jambo kama hili linafanyika wanasema hapana, hiyo haina maana. Oh, mbona watu bure. Kila kitu kikubwa kinaanza mahala fulani. Wale wa Norway walianza 30 years ago, today they have $2 trillion. Sisi tunaanza leo hapa ya Shirikiana, hapa mbele watajua hawajui, kwa sababu hii itakuwa kitu kikubwa sana. Sijui kama mnanielewa bana. Nimekuja hapa makusudi kuwaambia ya kwamba you have done the right thing, kwa sababu najua tuko na manabii wengi wa uongo watakuja kuwaambia hiyo haina maana, pesa zenu sijui nini, oh sijui nini. Wale watu ambao hawana maana kabisa, bure sana. Wale wa kugawanya wa Kenya, sikizeni bana. Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Vile mumeshikana hivi, vile mtatembea pamoja, muko na example hapa. Unitas ambaye chairman wake yuko hapa. Hii Unitas ni kampuni kubwa, imetengenezwa na wananchi wadogo kama nyinyi. Leo iko na wananchi 400,000 plus na wanasaidia wananchi wengine. Hii ya Shirikiana inaweza kuwa kubwa kama hiyo ya Unitas ama hata ikue kubwa zaidi.
Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mimi nawashawishi msikubali wale wanatuletea migawanyiko, wale wanatuletea chuki, wanagawanya wananchi, wanaita hawa ati nyinyi hamuna shares, hawa wako na shares. Nyinyi ni wa bara, nyinyi ni wa kule pwani, nyinyi ni wa mlimani, nyinyi ni wa kule sijui bonde, nyinyi sijui ni Tungati, sijui nyinyi ni Tugunia. Watu kama hawa hawana maana katika taifa letu la Kenya, watu wa kugawanya watu. Mimi nataka niwaeleze wa Kenya, na kianza na watu wa hapa Shirikiana, umoja ni nguvu. Tutembee pamoja, tuungane, tushirikiane, tutafaulu tukiwa pamoja. Shirikiana hoye! Shirikiana hoye!